UhondoTV. Asante kwa kuendelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali, na ninayo taarifa ambayo niko nayo na imetufikia muda huu kutoka Mahakama Kuu Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi kwa kile ambacho kilikuwa kimetokea, na ilikuwa ni siku ambayo inasubiriwa sana kuweza kujua hatima ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe, nini ambacho kitaweza kutokea kwenye siku ya leo kwenye hukumu hiyo ambayo ilikuwa inasubiriwa na maamuzi juu ya Mbowe kama ana kesi ama hana kesi. Sasa taarifa ambazo zimetufikia na tumezipata kutokea mahakamani na ni kwamba Kuu ya Tanzania Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi imemkuta na kesi ya kujibu mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu katika mashtaka matano kati ya sita, hivyo wanapaswa kuanza kujitetea. Uamuzi huo umetolewa leo na Jaji Joachim Tiganga, ambapo amesema mahakama imepitia ushahidi wote wa jamhuri wa mashahidi 13 ambao umewafanya washtakiwa wakutwa na kesi ya kujibu. Hata hivyo, mahakama hiyo imemwachia huru mshtakiwa wa kwanza baada ya kutokuwa na kesi ya kujibu katika shtaka la sita la kukutwa na sare na vifaa vya jeshi, licha ya kwamba atajitetea katika makosa mengine. Katika shtaka la sita linalomkabili mshtakiwa wa kwanza hajakutwa na kesi ya kujibu, hivyo katika kosa hilo yupo huru. Amesema hivyo Jaji Tiganga, na kile ambacho kimeweza kutokea na ndio ambacho kimeweza kutokea Mahakama Kuu Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi ya Tanzania. Na wafuasi wa Chadema wameonekana wakiwa mahakamani. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Mimi ni Emmanuel Charles.